Tunahitaji kuwa na maazimio ya pamoja katika kufanyia maboresho mbalimbali ya sheria zote zinazohusiana na malipo ya fidia kwa wafanyakazi pamoja na taratibu zote zinazotumika katika kutoa huduma hizo. Maboresho hayo yasiiache nyuma Zanzibar, na hasa kwa kuzingatia upya wa mafao yetu ya fidia kupitia mfuko wa ZSSF. Uwepo wa waheshimiwa majaji wa hapa Zanzibar katika kikao hichi una faida kubwa katika kujenga uelewa wa pamoja juu ya utekelezaji wa jukumu hili la ulipaji wa fidia kwa wafanyakazi. Nitoe wito pia kwa waajiri wote wa Tanzania bara na Zanzibar kubeba dhamana kwa wafanyakazi pindi wanapopata majanga yanayotokana na kazi na kuchukua hatua za haraka ikiwemo kutoa taarifa kwa WCF na ZSSF ndani ya muda uliowekwa kisheria ili wafanyakazi au wategemezi wao waweze kupata mafao stahiki na kwa wakati. Kwa upande wa Zanzibar, suala la fidia inayohusu wafanyakazi walioumia au kufariki kazini tumeanza kulitekeleza hivi karibuni kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Hivyo ni imani yangu kuwa kupitia kikao hiki ZSSF mtapata nafasi nzuri ya kujifunza na kupata uzoefu kwa wenzetu kutoka upande wa Tanzania bara. Sote tumeshuhudia hatua ya utiaji saini ya ushirikiano baina ya WCF na ZSSF. Hivyo ni wazi kuwa mifuko hii miwili sasa itazidisha ukaribu baina yao ambao utasaidia zaidi katika kupeana uzoefu na kutatua changamoto zitakazoibuliwa katika kutoa mafao ya wafanyakazi wanaoumia au kupata ugonjwa unaotokana na kazi zao. Mahakama ni mhimili unaosimamia haki kwa kufuata misingi ya sheria za nchi kama ilivyobainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 katika ibara ya 107A. Hivyo, ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi na kuaminika mbele ya jamii, ni lazima ijenge imani na uaminifu mbele ya umma kwa kutoa haki kwa watu wote na kwa wakati. Aidha, ushirikishwaji huu wa wadau unaotoa mchango mkubwa katika kujenga mahusiano mazuri na ukaribu kwa jamii yetu. Kama tunavyojua kuwa waheshimiwa majaji na watendaji wengine wote wa mahakama tunahitajika kusikiliza mahitaji, maoni na maslahi ya wale ambao tunawahudumia. Ni imani yangu kuwa tukifanya hivyo, mahakama inaweza kujenga imani na uelewa wa pamoja juu ya namna inavyofanya kazi na wadau wake ikiwemo WCF na ZSSF na namna inavyoweza kuboresha huduma zake kwa kutambua hatua mbalimbali katika uchakataji wa madai ya wafanyakazi waliopata madhila yaliyotokana na kazi wanazozifanya. Sasa hivi tumekuwa na trendi nzuri ya taasisi nyingi sana, lakini mashirikiano yamekuwa makubwa sana, na hivi ndio kuonesha taifa la Tanzania, Watanzania ni wamoja, Watanzania ni ndugu, na lazima tuweze kushirikiana kwa kila hali. Niwaombe viongozi katika taasisi zetu kuendelea kuwaruhusu watendaji wetu kwa pande zote mbili ili kuendelea kudumisha mahusiano haya kwa maslahi ya wananchi wetu, kwa maslahi ya muungano wetu, lakini kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania.